Pale ambapo tutaona hapaendi vizuri, hatutasita kuwakumbusha, hatutasita kuwashauri na kuwaagiza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimalize kwa kusema wilaya ya Songea na wilaya zingine za mkoa wa Ruvuma zina changamoto, lakini kubwa ni lile wimbi la kuingiza mifugo kiholela, ambayo lango kubwa la kuingilia ni wilaya ya Songea, na mifugo ile inaendelea kusafirishwa mpaka Namtumbo na Tunduru. Nikuombe mkuu wa wilaya ya Songea, simamia. Moja ya mambo ya kusimamia ni pamoja na hili jambo. Hatukatai wala hatuna chuki na wafugaji, lakini mkoa wa Ruvuma ni mkoa wa kilimo. Sasa mgawanyo wa mikoa hii na kazi zake ungezingatiwa sana, vinginevyo ile taswira na sifa ya mkoa wa Ruvuma kama mkoa wa kilimo itapotea. Kutokana na hilo, niwaombe sana viongozi wetu tusimamie kikamilifu ili kuondokana na migogoro ya wakulima na wafugaji.
Niwaahidi jambo moja tu kwamba sitakuwa mzembe, nitajituma kwa kadri nitakavyoweza kushirikiana na ninyi Wanasongea, kuanzia viongozi wangu wa chama. Nimekusikia mwenyekiti hapa umetoa maelekezo tena ya kimamlaka kabisa, nitayazingatia na kuahidi nitayazingatia. Ndio wajibu wa chama kutoa maelekezo kwa serikali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitatekeleza maelekezo kama utakavyonielekeza, na kwa kweli wenzangu wa halmashauri na ninyi mnipe ushirikiano, na mimi sitawaangusha.
Na nyinyi nendeni mkafanye shughuli hiyo, fanyeni kazi usiku na mchana, msiwafumbie macho watendaji waovu wapo, wala msiwaonee aibu, mradi hawatekelezi majukumu ambayo wamepangiwa kufanya. Nendeni mkaanze nao. Fanyeni sana ziara kwenye maeneo, mkakague. Kuna pesa nyingi kwenye miradi ya barabara, lakini kuna ishu ya mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti ameisema na nyinyi wote nilishawapa maelekezo, tuendelee kuisimamia. Lakini sasa hivi tunayo ishu ya mifugo, wanafunzi kwenda shule. Mheshimiwa Rais ametoa pesa nyingi, miundombinu mingi sana imejengwa, kila sehemu madarasa yapo. Kuna kata ambazo zilikuwa hazina shule, lakini nyingi zimejengwa shule. Inakuwaje tena watoto wasiende shule? Mpaka leo, kwa takwimu za mpaka leo, kati ya wanafunzi waliochaguliwa ni asilimia 63 tu ya wanafunzi ambao wamehudhuria shule. Hilo halikubaliki. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo baadaye itakuwa ni taifa lenye wajinga wengi. Hilo hatulikubali.